Na nguvu kubwa kuliko mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mnaokata kadi, nyinyi ni wanachama kabisa. Maana influencer wengine hata kadi, nimesikia kilio cha mzee Utopolo anasema wengine hata kadi hawana za Dar es Salaam Young Africans, lakini wao ndo wamejitokeza mbele na kujiona wao mainfluencer wakubwa, wanaweza kuishawishi na kuwashauri viongozi wa Yanga kufukuza kocha.
Mimi nadhani mzee Utopolo huenda kuna research ambayo ameifanya, amejua kuna baadhi ya watu labda hawana. Kuniambia hawana kadi mimi siamini, kwa sababu huenda hawana matawi yenye nguvu. Unajua kuna uwezo ukawa kwenda kwenye tawi ambalo halina nguvu, na nguvu ya tawi hailetwi kwa bahati mbaya. Lazima upate viongozi ambao wa kupambana ili tawi lenu linasimama kwenye ubora. Kwa hiyo huenda ana matawi, lakini matawi hayana nguvu, kwa sababu nasikia kuna wengine sasa kutafuta matawi ya jirani zetu wanakuja kujiunga.
Eh?
Umeelewa? Kuna watu ambao wanatafuta matawi yenye nguvu kidogo, wanaonekana kwamba haya yana mwanga, wanakwenda kujiunga nayo. Maana ukijua moja kwa moja kile ni kikundi ambacho kilitengenezwa mtu ambaye ana kadi yake mfukoni, lakini ukimuuliza tawi lako wewe wapi ambalo unaweza ukapeleka ushauri, ukapeleka nani slogan yako, tawi likaenda, hawana.
Kwa hiyo matawi yao yameshakufa au hayana nguvu tena?
Inawezekana kwa sababu wewe kamuulize, wewe mfuate influencer mmoja, muulize wewe tawi lako tawi gani? Wewe njoo niambie tawi fulani kataja.
Na Soros ana tawi lake, lakini
Ili swali ambalo unaniuliza naona kama unanichomea utambi, kwa sababu mimi Nasoro mimi namheshimu sana, kwa sababu ni mtu ambaye huwaga tunashirikiana kwenye mambo yote ya kijamii kuhusu Yanga, jambo la wakali wa Mzinga influencer.
Wewe sema tu, na Soros alikuwa na tawi lake, lakini yeye ni influencer sasa hivi.
Lakini ukiuliza tawi, wewe unamwambia tawi lake, wewe unauliza tawi lake. Mainfluencer unazungumzia kwa ujumla, sio kumtaja mtu. Yaani mainfluencer ile ni kundi la watu wote.
Tumesema kwa mfano na Solo ndugu yako huyo,
Sijajua tawi gani,
si yupo tawi la Mzinga hapo, Mzinga nini ng'ambo kule.
Mzinga gani? Mimi sina taarifa hiyo. Wewe taarifa hiyo unayo?
Taarifa hiyo mimi ninayo.
Basi wewe nenda kamoja, alafu uchukua kipande alafu nitumie bwana, na ndugu yako la Solo uko jirani naye. Alafu mimi nitakuja ndugu yangu, mbona umekuja mtaani kwangu kimya kimya? Umeelewa? Sababu ni mtu ambaye tunashirikiana, lakini bado kwenye nafasi zao wao wapo kama hao, sababu ni influencer wote ambao ndio wamepewa nguvu kwa pamoja, lakini mwisho wa siku wao wanatoa kauli ambazo zile sometimes zinakuwa mzuri, sometimes zinakuwa mbaya, lakini kwa sababu ndio washapewa hiyo nguvu, sisi ambao tupo kwenye matawi hatuna namna ya kufanya, kwa sababu na imani kama sauti zilipazwa baada ya mgogoro wao ule, sauti zilipazwa katika yale makundi, ile kundi kila mmoja akafanya kile ambacho anakiona kinafaa, na kweli ile kundi bado halina umoja, lakini bado wanalazimisha kuwa pamoja, kwa sababu inaonekana lile kundi ambalo lilikuwa linatengenezea kama maisha fulani ikakuwa majina makubwa, au tuseme sijui kwamba kuna kitu kinawaingizia, huwezi kuwatenganisha tena. Lakini mwisho wa siku juzi wameibuka, wameongea kitu ambacho viongozi wamekiunga mkono.
Unatamani wakali wa Mzinga mletewe na nyinyi fensa mmoja hapa aje atupe kwenye tawi lenu awe mwanachama wenu?
Mimi nadhani kuzungumza wakali wa Mzinga ni tawi ambalo limejipambanua.
Nimekuuliza swali.
Nisikilize basi kwanza, na kujibu mimi. Wakali wa Mzinga ni tawi ambalo limejipambanua lenyewe. Sisi kwanza Yanga, maisha ya mtu baadaye. Kwa hiyo ukija Yanga, ukija wakali wa Mzinga, kwanza uwe tayari kutoa hela yako. Yaani ukija hapa uwe tayari kutoa fedha yako. Yaani fedha yako ya mfukoni ndio ihudumie wakali wa Mzinga. Sio wakali wa Mzinga kuhudumie wewe, hiyo sisi hapa hatuna.
Kwani
Na ndio maana unakuta tawi hili ukijiona wewe kulipa kwanza kama kulipa kadi hauwezi, na kama kushawishi watu wajiunge na wakali wa Mzinga hauwezi, basi wakali wa Mzinga imekushinda. Kwa sababu si lengo kubwa tawi la wakali wa Mzinga kuhakikisha tunaisaidia klabu yetu na viongozi wetu wale ambao walipoteza gharama kuita La Liga kuja kuleta mfumo wa wanachama ili wanachama wote wa Yanga Afrika wao wanaipatia mapato klabu, sio kuja kupiga kelele mtandaoni mtu aonekane. Kwa mfano mimi Chamunda nionekane mtandaoni kuuza faida ya Yanga nini sijui. Mimi napiga kelele na uhakika sababu tawi langu mpaka sasa hivi lina wanachama zaidi ya 150 ambao sio wapya. Tawi la wakali wa Mzinga lilifanya ufunguzi wake lilikuwa na wanachama 105 ambao walikuwa active mwaka jana. Ukizungumzia msimu wa 26, 25, 25, 26 lina wanachama 150 ambao wamerenew ada na ambao wameingia wapya. Wewe unasemaje? Ni tawi ambalo kila siku linakuwa na halikui kwa bahati mbaya, linakuwa kutokana na aina ya viongozi waliokuwa nao, wamejipanga kuhakikisha wanaisaidia klabu. Lengo ya matawi kuisaidia klabu, kwa sababu ukimwambia injinia aje utafuta watu huku mtaani waje kuwa wanachama hatoweza, na ndio maana amechagua kamati ya hamasa ambayo anayo Mzee Mgonja, amechagua kanda, kuna idara ya wanachama pale. Unaona, yaani hao watu ambao wanatambulika moja kwa moja kazi yao nini? Kuhakikisha wanachama wanakuwa bora. Kwa hiyo sisi kama wakali wa Mzinga tunajipambanua wenyewe, tunajipambanua wenyewe. Utapotuona wakali wa Mzinga, jua hawa wamejipambanua wenyewe kwa maslahi ya klabu na furaha zetu ambazo tumechagua sisi kama Yanga kuhakikisha timu yetu tunaisupport. Kama ikitokea matawi yapo kwa maslahi binafsi, mimi nadhani klabu yetu hatutoitoa hapa ilipo kuipeleka mbele. Lengo la viongozi Yanga itoke ilipo, Yanga ijitegemee.
Kwani kuna mainfluencer wanalipwa na Yanga?
Unajua kikubwa ni ushahidi. Kikubwa ni ushahidi uone, je, kila kitu kinatokea? Lakini tunasikia, na kama unasikia manake lisemalo lipo, na kama halipo linakuja.
Na kama halipo,
Umeelewa? Kama halipo linakuja. Kukwambia moja kwa moja wanalipa kwa sababu sina ushahidi. Nitakuja kuulizwa, wewe ulisema pesa wanalipa, nani anawalipa? Hakuna. Siwezi kutoa hiyo comment.
Au kugandana kule chini ya makalio wanaokota okota kila mmoja mmoja, waga wakitoka kumsifia bosi wanaokota.
Ah, huo ushikaji sasa. Mazao wote kumkataza mtu na ushikaji wake. Mimi nasema huo ushikaji, labda wamechagua kwa washikaji, mshikaji niungie, ni kitu cha kawaida, ila bado tu kwamba wasiwe na nguvu zile kubwa kuhakikisha kwamba Yanga wakiongea wao ndo wameongea. Mimi na imani Yanga ni taasisi kubwa sana. Mimi hapo naangalia Yanga, majambo yetu mengi huwa tunaitana. Yaani majambo mengi ya klabu tunaitana. Sio watu fulani wanatoa. Na hata wa manifesto wana nafasi bado kuwashauri viongozi. Jamani, sisi kama sisi tumetembea, tumekisikia hiki moja mbili tatu. Hebu iteni viongozi wa matawi. Tukutane klabu tujadili kwamba mwalimu sasa hivi kufikia uwezo. Mbona tucheze ilikuwa inajadiliwa? Kwa jadiliwa na wanachama, kila stage ilikuwa inakwenda kujadiliwa hapa. Bana, leo tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya mpaka tuhakikishe hii mechi inachezwa tunavyotaka sisi. Na tulifanikiwa. Hao walikuwa uone siku tunakutana klabu. Vikao vilikuwa vinaendesha pale. Ile ilikuwa kwa maslahi ya Yanga wote. Unaoita viongozi wa matawi manako umeshirikisha Yanga yote. Kwa hiyo lazima tuangalie namna gani klabu yetu tunapotaka tuipeleke. Tusirudishe kule ambako akisema marehemu ndo kasema. Turudishe ambayo viongozi wafanye kazi yao, wafanye kazi yao, viongozi wa matawi wafanye kazi yao ili klabu iwe na mafanikio zaidi.